Washiriki, ikumbuke kwamba hivi karibuni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya maboresho katika hospitali nyingi za Unguja na Pemba. Manake ukiacha mbali zile mpya zilizojengwa, lakini na zile kongwe pia zimeboreshwa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wa Zanzibar. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwa maono yake na yeye afya ni jicho lake. Yaani afya kwa wananchi wa Zanzibar ni moyo wake. Kwa kuliona hili akaziboresha hizi hospitali, zikaongezwa hospitali zimekuwa za kisasa, pamoja na kuanzisha mfuko wa huduma za afya ili sasa zile huduma ambazo wanapewa wananchi ziweze kuboreka. Ziweze kuwa nzuri. Sio ukasema kuboreka maana tunatumia neno imeboreka, lakini ziweze kuwa nzuri. Sasa mafunzo haya malengo yake hasa ni nini? Malengo yake hasa ni kukumbushana na kupeana utaalamu. Ukiwa unajua utakuwa unakumbushwa, ukiwa hujui utakuwa unapata elimu. Elimu tunasema siku zote vipi? Haina mwisho. Hakuna alosoma kila kitu mpaka hapa tulipofika. Hata ukiwa na miaka 100 ukawa kila kitu wewe umekisoma unakijua. Kama utakuwa unajua kutengeza mashine, wewe ni injinia wa mashine, basi utakuwa hujui kupika pilau, hujui kushona kiatu, hujui kupiga mopu, hujui. Kwa hivyo hakuna elimu ambayo siku utakapoambiwa sasa sote hapa tukakamate mopu, basi wengine watabidi wafundishwe kwamba hiyo unaikamata hivi, unatoka kule unakuja huku ulikosimama wewe, sio unapiga hapa uliposimama wewe alafu unakwenda huko huku unachafua tena, maana yake unasafisha huko alafu wewe ndio unakanyaga. Unaanza kule unarudi kinyume nyume, au sivyo? Ukipiga mopo sio wanajua wale wanasafisha. Kwa hivyo kila kitu kina elimu yake, na elimu haina mipaka, elimu haina mwisho. Kwa hivyo tumeitana hapa ili kufanya nini? Kupeana elimu ya huduma kwa wateja, kwa sababu wateja wetu wanahitaji huduma nzuri. Nini sababu kubwa labda ya mafunzo haya kutolewa hasa kwa wale madaktari katika hospitali za wilaya pamoja na wale watu wa mapokezi? Ni kwamba nyinyi ni watu muhimu ambao mnakutana, mfano mapokezi, yeye ndo anakutana na mgonjwa kwa mara ya kwanza. MC wetu pale alisema ilikuwa na walinzi, kwa sababu mwanzo anakutana na mlinzi getini. Nadhani baadaye tuje tuitanue ile scope, hata kama tutawafanyia peke yao tukawakusanya, lakini wao pia wale wanahitaji na wao wapewe mafunzo. Lakini akifika ndani anakutana na nani? Mapokezi ndo ambaye atamuelekeza kama registration unafanya hapa, atakuja kukuuliza tena, na imeandikwa vipimo, damu unatoa wapi? Kule. Nimeambiwa nende chumba namba 12, kiko wapi? Panda juu. Kwa hivyo anakutana na hao mapokezi pamoja na wale madaktari ambao wanawapa matibabu. Sasa tunatoa mafunzo haya ili sasa lile lengo la serikali liweze kufikiwa. Hospitali zetu zimeboreshwa, mfuko wa bima za afya upo, manufaa kwa wananchi yaweze kupatikana na wananchi wazitumie hospitali hizi ipasavyo. Kwa sababu tunaweza tukasema kwamba kumejitokeza lile wimbi kwamba wananchi pengine wanakuja, kuna hospitali zinajaa, mfano Ijitmai na Chumbuni zinajaa, watu wengi wanakuja pale, lakini ukitizama pengine wengi hawana zile bima, wanafata ile hospitali kwamba ni mpya, lakini kuna hospitali nyingine hazijai, na wananchi wale wenye bima haswa wale wanakuja wengi pale, wale wa bure wale ambao hawana bima. Lakini wenye bima mtu anachagua zake Global, anaenda Tawakal, anakwenda hospitali nyingine. Sasa lengo linakuwa halifikiwi la kuboresha mahospitali ili wananchi wahudumiwe, na mfuko umeanzishwa na serikali wananchi wahudumiwe, lakini unakuta wale wenye bima zao wanaepuka kutumia hospitali zetu kwa sababu pengine labda Huduma za mapokezi au ile customer care haiko vizuri. Hatusemi kwamba hamfanyi vizuri, mnafanya vizuri, lakini kuongezeana, kukumbushana. Hata dini yetu inasema tukumbushane, au sivyo? Tukumbushane, na ndio maana toka kitabu kiliposhushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja nani? Maswahaba, wamekuja sijui mawali, mpaka sisi leo tuna mashehe na walimu wanatukumbusha kila siku, tunakumbushana. Ndio kazi yetu kukumbushana. Maanake mtu asije akaondoka hapa akasema tumeenda kupa mafunzo, maanake si hatujui. Mnajua, lakini tunakumbushana kwamba wateja wetu wanahitaji customer care nzuri. Yaani wanahitaji huduma nzuri za mapokezi, wanahitaji maneno mazuri mnapowahudumia nyie madaktari, kwa sababu wengi wenu hapa ni vijana. Wengi wenu ni vijana ambao pengine mnaweza, yani katika age zenu zile lugha ambazo zinatumika zinaweza zikawa sio sahihi kwa pahala pale. Mkikutana maskan, lugha ile itakuwa iko sahihi, inategemea lugha ina matumizi yake, kila sehemu ina matumizi tofauti. Lakini akija mgonjwa ametoka nyumbani anaumwa, aidha kaja peke yake au kaja na wategemezi wake, anahitaji kupewa nini? Maneno mazuri. Yaani utakachomwambia chochote anaweza akitafsiri vingine, kwa sababu yeye mwenyewe tayari anaumwa na yule aliyomleta ana mgonjwa akishachanganyikiwa, na wewe unakuja kumuongezea maneno makali. Kwa hivyo lazima tuwe na customer care. Wataalamu hapa watakufundisheni namna gani kumpokea mtu vizuri, kumpa maneno mazuri wakati anaumwa. Na tuchukue tu mifano, maanake tayari kwa umri wangu tusharandaranda sana mwa mahospitali. Mifano, ukenda wenzetu hapo bara tu, kama kuna watu wamesoma huko vyuo vya bara, ile wewe unatoka kwenye klasi kufanya mtihani, wanakukuta wengine, nyie si mmefanya mtihani labda watu wa degree, basi wanakukuta wengine pole pole, anakupa pole, umefanya mtihani. Unakwenda ile anakuchoma shindano, hakuchomi mpaka anakwambia nachoma, anakuta ile spirit, anakwambia nachoma, pole, ukimaliza. Ushaona? Kwa hivyo ile customer care inatakiwa iwe vizuri, ili sasa hizi hospitali zetu ziweze kutumiwa na hawa wateja wetu wa mfuko.
Leo tulikuwa tunaendesha mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo madaktari pamoja na wapokeaji wagonjwa katika hospitali zetu za wilaya. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaimarisha utoaji wa huduma za afya kwa wanachama wa mfuko wetu huu wa huduma za afya Zanzibar, lakini vile vile kwa wananchi wote wa Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba huduma za afya za mfuko zimeanza tangu Oktoba mwaka jana, lakini katika mwendelezo ambao tulikuwa sisi kwa upande wetu wa mfuko tumeuona ni kwamba wanachama wengi wanapenda kutembelea hospitali za binafsi. Bila shaka tumeona kwamba hii ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inapelekea kuwa na mrundikano mkubwa katika baadhi ya hospitali, na tumeona kwamba tufanye mafunzo haya ili kuwawezesha sasa wananchi wasione utofauti wa huduma wanapokwenda katika hospitali za umma na binafsi. Na hii vile vile itatuwezesha sasa kuwa na wigo mpana wa upatikanaji wa huduma hapa Zanzibar. Na vile vile tuweze kujua tu kwamba serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika hospitali hizi, lakini ni haja vile vile kuona kwamba wananchi wanazitumia hospitali hizi na mwishowe yale malengo ya serikali yetu yaliyokusudiwa yaweze kufikiwa, kwamba wanachama waende katika hospitali hizi na baadaye mfuko uweze kulipa madai au huduma ambazo wananchi wetu wanapatiwa katika hospitali hizi. Kwa hivyo, na tuna matumaini kwamba baada ya mafunzo haya madaktari wetu na wahudumu wengine wa afya wataweza kubadilika na tutaweza kuona sasa wananchi wetu wengi wanapenda kuzitumia hospitali hizi za serikali ili na wao wajisikie na matunda yaliyoletwa na serikali yao.